Ladies and gentlemen, karibu sana to this update brought to you by one and only Edu Simiyu. Hapa ni Ikuweikuwe Updates, kama mbaya mbaya. I'm here standing atop one of the tallest buildings in the CBD of Bungoma town. Inaitwa Wamunyinyi Plaza. Nimesimama hii pande ya south, the south side of the building, and yeah, I'm focusing on Soko Kubwa. Soko Kubwa ndio hii inajengwa. This structure was recently commissioned by Bungoma Governor na Mheshimiwa Makali, John Makali, MP wa Kanduyi. And yeah, it is to cost 400 million. I'll not go into details za contractor na kazi yenye amefanya na nini because hizo zinakujanga tukifanya oversight with time. So yeah, Mheshimiwa Makabichi pia yuko pale, alikuwa hapo wakati ilikuwa inalaunchiwa, the area MCA wa Township Ward. And yeah, I'll be doing oversight with time. But for now I just wanted you to see what is happening. Kuna watu wengi sana I'm sure hawajafika hapa, wale watu wenye walikuwa wanajua soko ya kitambo, akina my father Mwalimu Herbert Simiyu Okumu. I doubt if he has been here. Yeah? I doubt if he has been here of late. Yeah, my grandmother Kuhunangunda among others. Kuhu Monica ule alikuanga daktari wa Dr. Patel alikuanga was she a secretary or a deputy doctor? Assistant doctor. Is there anything like that? All right, guys. So I would like just to show you what Bungoma town looks like. Yeah. Kwa wale ambao wanajua Ken hapo, huyo jamaa wa tumbo huyo, huyo ni Ken huyo. That one must be Ken huyo wa white. Ken anauzanga mbao. Hapa ni kwa mosque. Wacha tu niwaonyeshe. Bungoma Mosque ndio ile. Yeah, pande ya juu. So that one goes to Oldrex. Kwa hiyo kona hiyo nyumba imepakwa orange orange ni Oldrex, inaitwa Lubakaya Plaza. The son to Philip Lubakaya, the late, that is my grandfather. The owner of this building, this one here, let me show you where it's written Lubakaya. There's somewhere imeandikwa Lubakaya Plaza. Samahali, nafikiri ni pande ya mbele. Yeah, but this structure here. So hapa ukienda hiyo njia, kwa wale ambao wanajua kwa Senti Senge Sentrin, mahali somewhere ya mahali pikipiki imepaka hapo, lakini pande ya juu sasa, pande ya huku hizi maduka za pande hii. Yeah. There's that container there. Hii container, it is among the containers that Mheshimiwa Lusaka was supposed to launch sometimes back. Kuna ingine ilikuwanga hapa chini hapa. Hapa chini. Pande ya chini ya Cooperative Bank. That Mheshimiwa Lusaka was supposed to launch. Hizi ndio nani alitengeneza hizi vitu. But sasa zile governor aligundua they have been put on illegally on government land. He refused to launch. He refused to launch. In fact, alikuwa anakuja, he was on the way from the office. Sijui nani alimuibia siri. Akawacha. So kuna wamama hapa wanapika. You see? Na mama anapika hapo, huyu anaosha samaki. Anaosha samaki. Hey, karibu nifikirie huyu jamaa anafungua pingu. Ako wapi? Karibu nifikirie anafungua pingu, kumbe yes. Kwa wale watu ambao wanapenda samaki ndio hiyo. Vile vile there's another one there going on. Biashara inaendelea, imenoga sana hii town. Biashara imenoga sana. Alafu kwa Makabichi kwenyewe, kwa mahali penye Mheshimiwa Makabichi alikuwa anafanyia biashara, the place that made him very popular ni hapo chini. Huu mti ati inaitwa Kumunyonge, but I don't know. I'm told that this tree is supposed to be brought down. Huu mti ni wa kitambo, wa kitambo. I don't know why they want to bring it down. You see there's a mulika mwizi here.
This Mulika Mwizi will come down as well, right? There's a beehive of activities here. There's a beehive of activities. Watu wanafanya fanya mambo. Eh? Watu wanafanya fanya mambo. So this is right behind Khetia's wholesalers, mahali penye wanauzia vitu hapo. Unaona the business community has taken it up. Na biashara inaendelea. Biashara inaendelea. Wale ambao wanataka kula lunch, there's a lady there anapika. Bado samaki hapa, biashara ya samaki ni mingi. It looks like this place is wapi huyo mama mwenye nimeona akitengeneza samaki? Ndio huyo. You see? Right? Bado nimeona mwingine anauza nyanya hapo. Eh? Yes. So you see the place has been cordoned off. Unaona wameweka mabati, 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 mabati. I don't have details as to how big this place is. From where I'm standing, you can see Sang'alo Hills. Damn, that is way, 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 way. I mean, I think this is more than 5 kilometers. No, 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 not 5. This is more than, because up to Sang'alo Shopping Center is about 5 kilometers, I think. Then from Sang'alo to Sang'alo Hills is about 3 kilometers. So that is about 8 kilometers. So you can see, let me do this. You see on my far right, there is Mwibale. That stone, you remember that stone I went to some times back, just above that structure? Just above that structure, hiyo ni Mwibale. Sorry, my hands are shaking. I don't have the tripod. Look at that. Look at that. This is my camera, man. Hii ni kamera yangu. Only on Ikuweikuwe. Kama mbaya mbaya. So acha niwapatie tu hii kidogo. Alafu nataka kufunga niende mashughuli zingine. Kuna majamaa wananingojea places. So Naivas ndio ile. Naivas ndio hiyo. Right? Structure ingine. Another structure is there. Hii mnaijua? Haya. Wanakhatandi ndio hiyo. Wanakhatandi ndio hiyo. Right? Ile building ya ma second class, second hand clothes ndio ile pale. Is it the one? No, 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 that one. But hiyo inauzanga plastic. I think hiyo iko hapa. Hiyo iko hapa. Should be around there. And then we have Supreme Centre. Supreme Centre, that is Supreme Centre. Hapa, for those of you who remember, recently I posted something on Kevin Simwa, who has given me, or rather shared 10,000 with me ya kusaidia watoto ambao hawajiwezi. Especially alitaka sana watoto wa ghetto. Unajua amelelewa hiyo side za Moka, so anaangalia majirani zake, which is okay. So he has a business here, or rather his associates wako na biashara hapo. Wako na biashara poa sana. Wako na kapub. I've been there on several occasions, and yeah, we'll go back there. Yeah. So this is Bungoma stage. Bungoma stage ndio hiyo bus park. Huh? Alafu unaona container ingine ndio ile pale. Hapa ndio mahali Pumas anafanyanga biashara. Mnajua Pumas? I wish ningemuona sasa niwaonyeshe. Jamaa mwingine ameshona hivi mfupi. A guy I've grown up with. So that is Keringet. No, wait. What am I doing? Keringet is there. Keringet is right there. Keringet is right there. Hii ni ya Mama Harris. Hii ni ya Mama Harris. Then you see there's butter there. Huh? Yeah, Khetia's Euro is there. That is Khetia's Euro, the yellow building. And then we have Indo building yenye na house Britam. Britam is there.
Kuendelea mbele hata Catholic Church ndio hiyo. Catholic Church ndio hiyo huko juu. Yeah. So yeah, we are right there. Tuko fiti sana. Sitaki kuongea maneno mingi. Oh, sawa. Now you can see the both the unaona on the left kuna Sang'alo Hills hiyo ya mapengo mbili juu, meno mbili juu. Alafu on the right this is this one. Then on the right we have Mwibale. Mwibale ndio hiyo. Hiyo Mwibale ni kama uwanja nne za ball. Is it? I think that is what nani alituambia, ule tour guide wetu alituambia. And as I'm here, for those of you who remember, who know, there is Musikoma Hills ndio ile. Ukiwa pale Musikoma kuna kuanga na structure fulani hapo ya, I'm looking for that structure. There it is. Hiyo mabati ya green. Sorry, I don't have the tripod, so my hands are shaky. Hiyo ya green ndio ile hall inakuanga hapo nini? Ndio ile hall inakuanga Musikoma. So that is it. Pande hii ya juu you can see Kanduyi but not as much. You can see, hebu acha nione kama naweza onyesha. Acha nione kama naweza onyesha hiyo nini. Hapa juu mheshimiwa is still doing a bit of construction and is still this place, this building is iconic. It is a landmark. Huh? It is a landmark. Wacha nionyeshe. This is okay. So this is Moi DEB. These are the new structures. Si hatukuacha hizi madarasa. Si tulikuwa tunasomea kwa hii mrefu hii. Hii mrefu hii. This is the washroom yetu ya kitambo. Hicho ni ya kitambo lakini kamepakwa rangi kanakaa afadhali afadhali. This is building ya class 8 na administration block. But then there is another administration block coming up. There it is. Hii ilianzishwa na Mheshimiwa Maguda and Mheshimiwa Wamunyinyi hiyo time yao. Ehe, hao ndio walianzisha hiyo. Yes. Class 1 and 2 and 3 tulikuwa tunasomea huko. Miss Wati and Miss Ndalila, I remember those teachers very very well. Unaona? So ndio hiyo Moi Primary. Kitambo ilikuwa inaitwa Commonwealth. Kitambo ilikuwa inaitwa, wameleta leta tuchoo twingine hapa tu mpya mpya. Yeah. So this is the demolition. Unaona ile demolition ilifanywa juzi ya mosque. Ile demolition ilifanywa juzi ya mosque ndio hii. Ukikuwa hapa unaona Cereals ndio ile. There is the Cereals. Unaona Cereals. Ile ofisi ya ma CECs ndio ile. Hiyo ya juu hiyo. Of course hii ni ya Kenya Power, I think. Hiyo ndo mahali Kenya Power iko. Yeah. Hii ndio ile building yenye ACK Church wanajenga pale pale nini? If I'm not wrong, that should be the building yenye SK wanajenga hapo police station. Right? Yeah, so battery yangu inataka kuzima, so acha niwaonyeshe. This is the mosque. Ndio hizi ma demolition zile zilifanywa, mnakumbuka demolition zile zilifanywa hapa? Right? So Bungoma is a busy place. Bungoma is quite quite busy. Majamaa wako busy hapo, kuna majamaa wa boda wamekaa hapo wamengojeana kubebana na nini. Eh? Right? So hiyo ndio njia ya kwenda Old Rex. Huko juu ndio Old Rex, huko juu ndio Old Rex. Huko juu ndio Old Rex. Hebu let me see kama inaonyesha hiyo Lubakaya Plaza. I think you can see Lubakaya Plaza, eh? So guys, I got to go, I got to go, I got to go, I got to go, I got to go. Hii ndio mosque, hii ndio mosque. Ona hiyo demolition zilifanywa hapa kwa wingi sana. Lakini sasa usiku watu wanafanya hapa mabiashara, unaona sasa kama huyu jamaa amepata mahali pa kulala. Eh? Huyu amepata mahali pa kulala. Eh? Na watu wa kuuza mamboga wanakujanga hapo kwa wingi sana. So yeah guys, nitawaachia hapo. Wacha niende nifanye mashughuli zingine. Wacha niende nifanye mashughuli zingine, huko ni kwa dual. So see you guys, tupatane baadaye, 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 baadaye.
This is Ikuweikuwe Updates. Kama mbaya, mbaya.
Na ikuwe ikue.